Mambo vipi Mtanzania mpenda burudani popote pale ulipo, asante sana kwa kuendelea kuichagua Mwambani TV, lakini endelea kusubscribe kwa sababu kuna mambo mengi mazuri ambayo tunayasogeza kwako kila siku kwa ajili ya wewe uweze kuenjoy. Siku ya leo bwana, tumepiga story na mzee Zahiri Ali Zorro, moja kati ya wasanii wakubwa sana ambao wamefanya vizuri sana miaka hiyo ya nyuma na kuiwakilisha Tanzania vyema kabisa. Lakini kubwa ambalo tumepiga naye story ni kuhusiana na tofauti kati ya tungo zile za zamani wakati anaimba na hizi za sasa hivi za kizazi kipya. Kuna tofauti gani kati ya tungo za zamani na hizi za sasa hivi za kizazi kipya?
Nyimbo za sasa hivi ziko na reality show. Umesikia? Mtu anamhitaji mpenzi wake leo, anajadili itakavyokuwa leo au ilivyokuwa jana, au maisha yake na yule mtoto atakuwaje, au anajadili maisha yake kwamba hiyo pepo mnayosema mimi nikienda itakuwa maajabu. Mtu asema mimi hiyo pepo sitokwenda kwa sababu mimi napenda kuchiti, wake wa marafiki zangu nawapenda sana. Naona? Kwa hiyo those things, nyimbo za sasa hivi zetu zina mashiko kwa sababu zina ujumbe, nyimbo za vita, nyimbo za mapambano ya nyimbo za ujamaa na kujitegemea, nyimbo za mambo mengi yaliyokuwa na kweli, kuimba harakati za Azimio la Arusha, kuimba harakati za ujamaa, misingi ya ujamaa na kujitegemea. Unaona? Kwa hiyo sasa unakuta kwamba these songs za zamani zilikuwa na stori zake kacheni, lakini songs za sasa hivi mimi nafikiri ni babu kubwa sana. Watu wanakasirika kwa sababu huwezi kutunga nyimbo unaimba maneno afu yarudie yale yale, alafu ingie sebe uimbe chorus maneno mengine afu mtu aimbishe yale afu chorus irudie ile ile. Huwezi kutoa story nzito kama mtu solo artist anaimba mwenyewe sasa hivi. Unajua solo artist anajinasibu kwamba naitwa fulani, nafanya kitu fulani. Barango anaimba naitwa bana, naitwa bana, naitwa banana, naitwa bana, naitwa bana, naitwa bawawa. Unasikia? Ni kitu ambacho nimekumbuka hiyo kwamba ni kitu kinaingia straight katika akili za mtu. Kwamba haka ndo kabanana huyu fulani. Umeona sasa nyimbo za sasa hivi zina mashiko na zinashika mpaka hata viongozi wazee. Simona akatoa nyimbo yake yule bwana huyu nani? Huyu mwanangu. Huyo mfalme wa kitaa. True Boy Nay. Imezuiwa kwa nini? Kwa sababu watu wanasikiza nyimbo zile ni wengi na hata viongozi wanasikiliza. Ambia bwana, hapa unatugombanisha bwana. Mimi niliulizwa sana kuhusu hiyo, lakini nakumbuka nilisema kitu kimoja kwamba sijauona mkataba na sitaki kuutafuta kwa sababu sina hakika ni genuine. Kwa sababu kitu cha kuvujishwa, hata mtu aliyevujisha anaweza akacheza game kwamba akavujisha alafu akauedit kwa matokeo yake ya kutaka kuvuruga watu. Na pia sijafanya utafiti, na mtu asiyofanya utafiti hawezi kuongea.